Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza na hii moja inayoitwa kuona ni kupokea. Ni uhakika kabla haijawa. Fungua Biblia yako, kitabu cha waraka wa pili wa Wakorinto. Inashangaza sana kwamba tumeokoka, ni watu wa imani, lakini maisha yetu sio ya imani. Sasa lengo la somo ni kutufanya tufike, tuendelee kuwa ni watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa imani. Kiingereza tuna maneno mawili, kuna faith na kuna presumption. Presumption ni kudhani unaamini, lakini faith ni imani kabisa. Ndio maana utaona kuna watu wengi atasema naamini, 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 lakini hakuna kinachofanyika. Na hii inakumba karibia 70%, sio ya kanisa letu tu hili, duniani kote, la watu waliookoka. Ndio sababu hiyo 70% imebaki kutegemea hiyo 30% katika hayo mambo mbalimbali. Ukikuta mtu anasema hiki na hiki imefanyika, amesaidiwa na mtu fulani, lakini yeye mwenyewe anashindwa. Kwa yupo ndani ya Kristo, ikisemekana ni mtu wa imani, lakini anashindwa kule kutembea katika kanuni za imani. Sasa kidogo kidogo, ziko kanuni 8 nitakupitisha, utajifunza tu, utaelewa. Swala la imani sio kwa ajili ya watu fulani maalum waliokusudiwa kuwa na karama maalum ya imani. Imani ni jambo la kila aaminie, kwa sababu wokovu wenyewe ni kwa imani. Sasa ninachozungumza, baada ya kuokoka, mambo yote yanayotakiwa kufanyika kwako ni kupitia imani, kwa sababu yasipokuwa kwa imani unakuwa mwilini, na ukiwa mwilini maana yake umekufa. Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Usipokuwa kwa imani, maana yake utakuwa katika hali ya kufa. Ni mwanafunzi shuleni, kama si kwa imani, ili ufaulu si lazima uibe. Ili ufaulu si lazima labda baba yako anunue mtihani. Utakuwa umeendelea na wokovu. Huna ajira, unataka Mungu akupe ajira. Lazima iwe ni kwa imani. Isipokuwa kwa imani, lazima utafanya rushwa na mambo mengine ambayo hayamtukuzi Mungu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Wakorinto wa pili sura ya 4, tasoma mstari wa 12, anasema hivi: basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, Shukurani izidishwe na Mungu atukuzwe. Niruke twende sura ya 5. Neno la Mungu linasema, taanza na mstari wa 4. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo ni Mungu, aliyetupa arabuni ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Haya Paulo alikuwa anazungumza ni mambo makubwa sana, yanahitaji siku hata 3-4 kuyaeleza kimoja kimoja tukaelewana. Lakini mimi nitohoe tu mambo machache kutokana na suala la imani. Kwanza amesema kwa kuwa tunaamini mambo yanayohusu Yesu kufa na kufufuka, basi kwa kuwa tunaamini tunanena. Kwamba ukiwa unaamini chochote huwa ni lazima ukiseme. Lakini kuna tatizo, watu walidhani kukiri ndiyo kutokea kwa mambo. Kwa hiyo hata kabla hawajaamini, ila wamekubaliana na jambo kwa akili. Kwa sababu kukubaliana na jambo kwa akili sio kuamini. Kuamini ni pale linapojirejista kwenye roho yako. Jambo linapokuwa limejiandika, jambo linapokuwa limeingia rohoni mwako, hapo ndipo imani inaanza. Kwa maana wewe umezaliwa mara ya pili kuwa roho na unahusiana na Mungu kwa jinsi ya rohoni, na unapambana na ibilisi kwa jinsi ya rohoni. Unaporudi mwilini, inakuwa ngumu kwa Mungu kuhusiana na wewe, lakini inakuwa rahisi kwa ibilisi kupambana na wewe, kwa maana unakuwa huna uwezo wa kusikia na kuelewa na kupambanua mambo katika roho. Maana unavyokuwa katika mwili ni kama kuna vitu umevizima, na kwa hiyo unakuwa huna nguvu. Lakini akaendelea akasema, mbali ya kwamba wenye imani ni lazima waseme walioyaamini. Tusigeuze kanuni tukaanza kusema kabla hatujaamini. Tuseme, tukiri tuliyoyaamini. Lazima yaanzie moyoni. Hayo tunapoyasema yanayoanzia moyoni yakatoka nje, yanasababisha tu connect na uweza wa Mungu usioweza kupingwa, uweza wa Mungu usio na mipaka. Akaenda akafikia hatua nyingine akizungumza hali ya huyu mtu aliyeamini jinsi alivyo. Anaweza akawa anazeeka, lakini utu wake wa ndani unazidi kuwa na nguvu. Na akawa anasema, natamani ningetoka katika hii hali nikaenda katika hiyo hali ambayo tunajua tutakuwa nayo. Na ninajua kwa jinsi ya mwili yule aliyetuokoa Bwana wetu tuko naye mbali, hayuko hapa karibu. Ningependa kutoka katika hali hii nikawe naye. Unaona? Lakini akasema hata hivyo twaenenda kwa jinsi ya imani, akiwa ina maana tunavyokuwa mwilini tutajua Bwana yuko mbali. Lakini tukiwa rohoni, maana yake Bwana yupo karibu na sisi. Ndipo akasema, sitamani kuvuliwa, maana najua nitavikwa. Na wakati navikwa, huu mwili wenye kuwa unachoka na kuumwa na kupungua hivi nguvu, navyozeeka naanza kujiona kabisa sina nguvu kama ilivyokuwa mwanzo, nitavikwa. Na katika kuvikwa, huo mwili na mambo yake yatamezwa. Yatamezwa na nini? Na uzima. Ni kama vile mauti na hali yaliyokuwa nayo Yesu baada ya kusulubiwa ilimezwa na nguvu ya ufufuo wakati Yesu anafufuka. Ni namna ile ile aliyokuwa anaelezea Paulo. Sasa ndipo akasema, kwa maana twaenenda si kwa kuona, bali twaenenda kwa imani. Ila mimi leo nakwambia tofauti kidogo. Wale wanaoamini sio kwamba, yani tukiwa katika hali ya kuamini tunaona. Anayeamini anaona, na kwa sababu hiyo anapokea. Haoni katika mwili. Katika mwili naweza nikaona nazeeka, lakini katika roho ninaonaje? Katika mwili naweza kujiona ni maskini, lakini katika roho najionaje? Maana kuna kuona kwa mwili na kuna kuona kwa rohoni. Kuna kusikia kwa mwili na kuna kusikia kwa rohoni. Kusikia kwa rohoni ni kwamba roho yako inasikia. Kuona kwa rohoni maana yake roho yako inaona. Kwa hiyo kama unaona jambo katika roho, hilo jambo unaloliona maana yake mpaka umefikia hatua ya kuliona, maana yake umeamini. Ndio sababu unaweza ukamkuta mtu amelala kitandani, watu wote wanaona anakufa, lakini wewe unaona anaamka kitandani, anafanya kazi zake za kawaida. Kwa kuwa umeona hivyo, sio kwa sababu ulilala ndoto, sio kwa sababu sijui ulifanyaje, roho yako inatambua hivyo. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ndivyo linavyosema. Kwa kuwa umeona hivyo, hapo umeamini, na kwa kuwa umeamini, hilo jambo litakuwa. Unachotakiwa kufanya ni kunena unachokiona rohoni. Hiyo ndiyo imani. Kuna swala la kunena unaoyaamini, na kuna kanuni ya pili ya kutenda unayoyaamini. Sasa tutaanza na kutenda, kunena unayoyaamini, na kujua umeyaamini ni kwamba umeyaona. Mfano, Petro alikuwa na wanafunzi wenzake katika ile Mathayo 14 kuanzia mstari wa 22. Alikuwa na wanafunzi wenzake ndani ya mtumbwi, wakamwona Yesu anatembea juu ya maji. Wakamwona Yesu anatembea juu ya maji. Wote waliona kitu cha kwanza, walijua ni mzimu. Hayo ni macho ya mwilini. Lakini walivyorudi, Yesu akawajibu akawaambia, ni mimi, msiogope. Hilo ni neno linaloamsha roho zao. Zinapaswa ziamke, zianze kuona katika roho. Petro akajua huyu ni Bwana, na lengo la Bwana kuja duniani ni kunifanya mimi niwe kama yeye. Bwana, kama ni wewe, niite na mimi nije juu ya maji. Nani alimfundisha? Ni ule ushirika wa yeye na Yesu ambao ulianza hapo nyuma. Anajua Yesu amekuja kutufundisha kuwa kama yeye, kama ilivyoandikwa kwenye Warumi 8 mstari wa 29 na 20 na 30. Unaona neno linasema Yesu alivyomwambia ni mimi, yeye akasema kama ni wewe niite na mimi nije juu ya maji. Petro akatoka kwenye maji akaanza kutembea, kwa maana anamwona Yesu anatembea juu ya maji, na yeye anajiona akiwa katika Yesu anatembea juu ya maji. Alivyokuwa anaendelea kuona Yesu anayetembea juu ya maji, ni mimi ninayetembea juu ya maji, aliendelea kutembea juu ya maji kama Yesu. Lakini alivyoondoa macho yake kwa Yesu, akaangalia upepo, akaondoa macho yake kwa Yesu, akaangalia mawimbi, akaanza kuzama. Kwa sababu kuamini ni kuona, na kuona kwenyewe ni katika roho, na unachokuwa umekiona maanake umeamini, ndio maana umeona. Na kama umekiamini ndio maana umeona. Cha kwanza unatakiwa kusema, maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri hata akapata wokovu. Kwa hiyo wewe unapaswa kuwa mtu unayeamini, na kama unaamini kuna utakavyokuwa unaviona ambavyo wengine hawavioni. Yesu Kristo alikuta mtu amekufa, akasema huyo hajafa, amelala tu. Ni jicho la imani linaona kila ambacho wengine hawaoni. Watu walikuwa wana njaa maelfu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, wapeni ninyi kula. Wao waliona mikate michache, mikate mitano haitatosha, ni lunch box ya kijana mdogo. Hao maelfu watakula nini? Yesu anawaambia wapeni ninyi kula. Wakasema tuna mikate michache, kwa kuwa walikuwa bado kwenye shule ya imani. Yesu aliyafanya mambo hayo ili kuendelea kuwafundisha. Anawatuma kwenye kazi itakayokuwa anahusika na imani tu. Kwa hiyo akawaambia leta hiyo mikate. Na kwa kuwa anaamini habari ya kwamba hicho chakula kitatosha kutokana na provision itokayo katika uwepo wa Mungu, akashukuru. Alivyoanza kumega ile mikate, anamega ile mikate, Petro wa kwanza anajaza kikapu chake, anakwenda kugawia watu wake. Anakuja Yohana anajaza kikapu chake, anaenda kugawia watu wake. Anakuja Bartimayo, anakuja nani, anakuja nani, wote 12 wanakwenda kule, wanagawia, wanarudi. Ule mkate unaongezeka kutoka katika mikono ya Yesu, unaongezeka. Unaongezeka kwa nini? Kwa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu imekuwa active kwa nini? Kwa sababu kuna anayeamini. Haifanyiki hapo kwa sababu yeye ni Mungu. Haifanyiki hapo kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Inafanyika hapo tujue twaweza kuwa kama yeye tukiona mikate mitano inatosha kulisha watu 5,000 kwa nguvu ya Mungu. Inawezekana. Kama tunaona hivyo, basi mikate mitano itawalisha. Yesu akaendelea kugawa, Yesu akaendelea kugawa mpaka wote walivyoshiba, na ikabaki vikapu 12, wakati watu wote wakiwa wameshashiba. Sasa wanataka kupeleka, kila mmoja anasema nimeshiba, kila mmoja anasema nimeshiba. Mikate ile vikapu 12 vikarudishwa, akapewa yule kijana aliyetoa mikate yake mitano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kusema jenga wewe. Anaposema jenga wewe, si lazima uwe na bilioni 3. Jenga wewe kwa kile kile ulichonacho. Ukiona kazi imekamilika, sio kwamba umeangalia fedha, umeona kazi imekamilika kutokea moyoni, haitokani na akili yako imekubaliana na jambo. Hiyo haitakuwa imani, utakuwa umedhania unaamini. That will be presumption. Lakini kitokea rohoni mwako ukaliona jambo, kwa maana neno la Mungu linapotamkwa linakuwa ni kitu halisi, sio maneno matupu. Na kwa kweli umelipokea na umeliamini, unaona linachosema. Kwa kuwa unakiona unachokisema, Kinachosema na hilo neno na wewe unakisema, basi unakuwa umekamilisha uumbaji kama Adamu alivyokuwa anafanya. Adamu alikuwa anasema kila ambacho tayari Mungu amekisema, anavisema tokea moyoni mwake, na Adamu naye anasema kwa sababu yuko connected na Mungu. Kwa hiyo yale anayoyaona Mungu ndio anayoyaona Adamu. Mungu anasema na Adamu anasema. Mungu anasema na Adamu anasema. Kama kuna nabii wa kwanza ni Adamu. Alikuwa anasema aliyokuwa anayaona, na Mungu alikuwa anasema yaliyokuwako moyoni mwake. Hiyo ndiyo imani. Utakavyokuwa na imani ya kimungu, utasema hiki ng'oka, kitakwenda. Utasema hiki njoo, kitakuja. Ni kwa nguvu ya imani katika Mungu. Kwa hiyo imani ina hiyo kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kunena, maneno yetu huwa yanaongoza vitendo vyetu, na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo kila ulichokiamini unakinena, na kwa kuwa unakinena kuna kutenda. Unatenda ulioyaamini. Mara nyingi sisi tunangoja. Kule kungoja kunazuia mchakato wa nguvu ya Mungu, kwa sababu tunadhani itafanyika kwanza ndipo tujue tumeona Mungu anatenda. Wakati mwingine tunatakiwa kuwa on the go wakati mambo yanatimilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wenye ukoma 10 hawakuwa wametakasika. Bwana akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa Mafarisayo. Wakiwa wanakwenda wakashangaa wametakasika, wamepona. Unaona, wakiwa wanakwenda. Kwa hiyo yako mambo unahitaji kuanza. Ukimwamini Mungu kwa ajili ya kujenga, anza. Unavyoanza utashangaa rasilimali zitakazokuja kukamilisha unachokiamini. Chochote kile unachomwamini Mungu, anza. Kwa hiyo unasema unayoyaamini na unatenda unayoyaamini, na nguvu ya Mungu inakuja kukamilisha uliokuwa umeamini. Tutaendelea siku ya Alhamisi, muda wetu hautoshi. Tutaendelea siku ya Alhamisi. Mungu akubariki sana. Tutajifunza kanuni 8 za imani ili uweze kutembea katika imani. Sawa sawa, mtu wa Mungu. Fumba macho yako. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakushukuru kwa neno hili, nami nawaacha watu wako mikononi mwako, nikiamini ya kwamba utatusaidia kutembea katika njia zako, maana wewe ni Mungu uliye katika roho, wewe mwenyewe ni roho, nasi umetuzaa kuwa roho, tuweze kutembea katika hizo kanuni, kwamba tusiwe na mipaka, kwamba tutende mambo kwa kanuni za rohoni tofauti na vile ambavyo tunajiona wenyewe. Asante Baba, asante Kristo, ni katika jina la Yesu na waacha watu wako hawa mikononi mwako. Atapokusanyika siku ya Alhamisi, endelea kulijenga neno hili mioyoni mwao. Baba, utupe kujua na kufahamu yatupasayo. Ni kwa jina la Yesu, amen.